Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita Ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana wanafunzi wazuri mnaofuatia vipindi hivi vizuri. Naamini kwamba muda huu ni muda ambao kila mmoja ameandaa moyo wake, masikio yake, anatamani kusikia nini Mungu anataka kusema naye. Lakini naomba usimwache rafiki yako unayempenda, ndugu yako wa karibu, yule ambaye unatamani siku moja ushuhudie na yeye akishinda mapito anayopitia. Maana Mungu anapenda umoja. Nasema heri kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo mwambie rafiki yako na ndugu yako, mwambie Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana iko hewani. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya vipindi vilivyotangulia vimepita. Sante kwa ajili ya wewe ambaye unafuatilia na unatuma message zako. Wengine wanauliza maswali na wengine wanapiga. Haya ni masomo ya kupanua ufahamu, ya kuongeza uwezo wa kufikiri, masomo ya kutengeneza tena masafa marefu ya fikra kuliko fikra ambazo zinaweza zikagota ukutani, wakati Ibilisi siku usiku na mchana anatafuta maarifa na mbinu namna gani aweze kupigana na wewe. Kwa mwambie rafiki yako, hii sio dini na haitakaa iwe dini, hii ni shule. Mwambie karibu shuleni, karibu wakati mzuri wa darasa la kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Karibu sana Kiluvya kwa Komba. Kiluvya inapatikana wapi? Kuna watu wanajiuliza maswali. Kiluvya ni moja ya mitaa inayokamilisha jiji la Dar es Salaam, na Kiluvya inapatikana wilaya mpya ya Ubungo, pembezoni kabisa mwa barabara ya Morogoro. Wewe unayetoka Mbagala, Gongo la Mboto, Kigamboni kule Kawe, kule Tegeta mpaka Bagamoyo, tafuta magari yanayofika Mbezi Mwisho, kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli. Ukifika pale, chukua magari yanayokwenda Kibaha. Ukipanda kwenye lile gari, waambie konda na dereva, mimi ni mgeni, ninakwenda Kiluvya kwa Komba. Kuna watu wanafikiri Kiluvya kwa Komba iko Kibaha. Hapana, Kiluvya kwa Komba iko Dar es Salaam. Kwa hiyo haufiki Kibaha maili moja, haufiki mjini Kibaha, katikati. Ukitoka Mbezi sio mbali, usijisahau, watakupitisha. Utashangaa wamekushusha maili moja. Tafadhali sana, zingatia hilo, waambie ninashuka Kiluvya kwa Komba. Mara utakapofika katika kituo hiki cha kwetu Kiluvya, yoyote utakayemkuta, hasa wale bodaboda, wapo vijana wetu wazuri wako pale na pikipiki zao, wao waulize tu, waambie kanisa la Pentekoste kwa mchungaji Raphael. Hao ni marafiki zangu sana na wapenda sana, wanawaelekeza watu vizuri, wanakuja. Si kwamba tumempanga mmoja, wote tu wako vijana wazuri pale bodaboda. Wengine wanaweza wasielewe, lakini ukiwauliza wale watakwambia lile pale kanisa. Kwa wewe unayetoka mjini Dar es Salaam, ukishuka usivuke mkono wako wa kulia. Geuza kama unaanza kwenda Dar es Salaam kwa mguu, mkono wako wa kulia tazama, utaona jengo moja kubwa limeezekwa kwa mabati ya bluu. Wakati unatoka mjini itakuwa mkono wako wa kushoto, lakini ukishageuka kama unarudi Dar es Salaam litakuwa mkono wa kulia. Wewe unayetoka Morogoro, Mlandizi, Chalinze na kule Lugoba, Msata kwa njia ya Morogoro, ukifika Kibaha mjini ambayo tunaita maili moja, anza kuambia nishusheni Kiluvya kwa Komba. Ukitoka tu hapo si mbali, utapita kituo kimoja tu kinaitwa Madukani na baadaye unashuka Kiluvya kwa Komba. Wewe ukiwa hapo umeshuka kituoni, nyanyua macho yako mkono wa kulia, utaliona kanisa lile. Jengo liko kwenye mwinuko, limeezekwa kwa mabati ya bluu. Karibu sana. Hauhitaji kutoa fedha yako, unatembea tu kwa mguu. Kanisa liko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Baada ya maelekezo hayo, napenda nikupe namba yangu ya simu kwa mawasiliano tu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu na ndugu yangu. Kila siku ninasema wewe ni sehemu yangu, maana pasipo wewe mimi nisingekuwa ninapumua na kukitoa hiki ambacho kimejaa ndani yangu. Mungu alijaza vitu vingi vizuri ndani yangu kwa ajili yako wewe. Usingekuwepo basi visingekuwa na faida ya mimi kuwemo ndani yangu. Ndiyo maana kila siku nasema ninakupenda mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nawapenda sana wale ambao pia wanaalika wenzao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi ndugu zangu wanafunzi wazuri ambao mmetengeneza magrupu ya Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana.
Magrupu ya wanafunzi wazuri ambao muda ukifika wa siku ya Jumatatu saa 3 usiku mpaka saa 4 mnapeana taarifa. Halo, tayari Vita Si Yako Vita ni ya Bwana iko hewani. Na wale ambao mnasikiliza mara nyingi Jumamosi, ikifika tu saa 1 mpaka saa 2 usiku mnaanza kuambizana mapema kwamba saa 1 imefika, Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Kumbuka tuna vipindi siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku, Radio Upendo, radio nzuri, radio ya Kikristo, radio iliyobarikiwa. Na siku ya Jumamosi tunasikika radio kongwe ya siku nyingi, radio inayoaminika, Radio Wapo, siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku. Kila Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku tunasikika Wapo Radio, tunaruka hewani kwa ajili ya kukutana na wanafunzi wetu. Kumbuka hizo siku mbili, Jumatatu Radio Upendo, radio nzuri, radio ya Kikristo, saa 3 mpaka saa 4 usiku tunasikika Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Na kila Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku Wapo Radio. Mungu akutunze na kubariki. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepanua wigo wa kuwafikia wanafunzi wetu kwa njia ya YouTube. Siku za ibada zetu zina mafundisho mazuri sana, lakini pia mafundisho kwa njia ya redio mazuri sana utayapata kwenye YouTube. Hii ni package nzuri unayoweza kutembea nayo mkononi au kwenye kompyuta yako, kwenye laptop, mahali popote utakula chakula cha kujenga mwili wako wa kiroho, afya ya kiroho, afya ya roho yako. Ni kipindi kizuri na ni mahubiri mazuri sana. YouTube anwani yetu tumeiita MCH. Watu wengi wanasema MCH ni nini? Ni kifupi cha mchungaji. MCH Raphael Joshua, utatupata kwenye YouTube. Nasikitika, lakini pia nina amani. Wanafunzi wetu wengi hawako tayari kusubscribe. Unaangalia tu, unapitia tu, halafu unaacha. Hawa comment wala hawa subscribe. Sikiliza nikwambie. Hebu fikiri, tunahubiri kila siku, hatuombi kwamba labda tupe hela, fanya hivi. Tunahubiri tu, mahubiri haya tunarusha redioni na tunatumia gharama kubwa. Sasa kwenye YouTube kama uta subscribe utatusaidia tukifika watu 1000 na kitu, tutaanza kurusha mafundisho yetu bila malipo. Kwa nini usitusaidie? Ni Mkristo, ni mtu wa Mungu wewe, ni mcha Mungu wewe, tunakupenda. Hatusemi kwa sababu tumeshindwa. Tunataka utuunge mkono. Tupe mkono wa shirika kama Mkristo mwenzetu, lakini sio Mkristo tu, hata unaisikiliza ambayo sio. Mahubiri haya hayashughuliki na dini. Haya ni mafundisho yanayohusu mtu na Mungu wake. Hatubagui. Ndugu yetu yoyote unayetusikiliza, sio lazima wewe Mkristo. Mwanafunzi, sizungumza na Wakristo, nazungumza na wanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Kwa nini usi subscribe? Hebu fanya hivyo mpendwa. Na mimi ninasema hivyo kwa sababu naongea na marafiki zangu. Siamini kama kuna watu watatafsiri tofauti, kwa sababu hawa wanajua tabia yetu sisi. Sisi mioyo yetu, uhitaji wetu sio fedha. Uhitaji wetu ni kuwafikia watu. Uhitaji wetu ni kubadilisha maisha ya watu. Uhitaji wetu ni watu wengi wasimame, wajitegemee, wasiwategemee wanadamu. Ndio maana tunajaribu kulisha roho za wanafunzi waweze kusimama wenyewe wakapigana. Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukijulikana kwa wengi, ufalme wa Mungu wetu unakuwa na nguvu wa kupambana na ule ufalme wa giza. Siamini kama mimi nitakuwa mhubiri peke yangu alafu niweze kuihubiria na kugusa maisha ya watu wengi wote duniani. Hata Yesu mwenyewe hakwenda duniani kote. Alipelekwa Misri akiwa mtoto mdogo, akarudishwa tena Israeli, akaendelea na maisha, akafa akiwa pale pale. Sikiliza nikwambie, aliandaa watu ambao wametufikishia injili leo. Na mimi bila kujali dini na kuandaa uwe mjumbe, na ninaomba mkono wa shirika tushirikiane. Hebu kwenye YouTube subscribe, halafu comment. Unajua unapo comment unatupa dira, unatupa ufahamu, unatupa kujipima kama watu wangapi wanasikiliza. Tunasikilizwa na watu. Viewers wanapokuwa wengi, tunaanza kujua kwamba watu wangapi wanasikiliza, lakini pia inatupa moyo wa kuendelea kumbe kitu hiki tunachokifanya ni kizuri. Mungu atusaidie tuendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini pia tunahitaji ushauri. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Mimi sijafika mbinguni, bado niko duniani, bado mimi si malaika, mimi ni mwanadamu, nahitaji kushauriwa na kuombewa. Niombee mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Vita yangu ni kubwa kwa sababu ninafunua siri ambazo mashetani walizifungia miaka maelfu na maelfu. Sasa Miaka 2021 siri kubwa ya wokovu ilipofunuliwa, kuzaliwa kwa Yesu na kufa na kufufuka, Ibilisi alishikilia maisha ya watu kwa sababu amepofusha fikra. Nimetumwa na Mungu kufungua fikra zako. Nimetumwa na Mungu kukwambia vita hiyo, vita ni ya Bwana, sio ya kwako. Utashinda tu. Hata kama Ibilisi alikuwa ameshikilia maisha yako miaka mingi, watu wamekukatisha tamaa, wamekuvunja moyo, wanasema huna imani, hujaokoka vizuri, dini yako ni mbaya. Mimi nataka kusema hakuna cha dini ambacho, hakuna dini inayoweza kuleta majibu isipokuwa wokovu ndani ya Yesu Kristo na ufahamu katika neno la Mungu lisilogoshiwa, neno la Mungu lisilochafuliwa, neno la Mungu lisilochanganya na hila. Hilo ndilo linasema, linatakasa na kuweka huru kabisa. Sikiliza, nipe masikio yako na moyo wako, nikupe neno litakalo kuweka huru. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo unajua, hebu angalia YouTube. Lakini kuna habari njema mpendwa. Wale wanafunzi wetu wanaotaka kukutana na sisi Jumamosi, kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 6:30 tunakutana pale Sinza Mori, kanisa la Baptisti, nyuma ya kituo cha mafuta kinachoitwa Big Bone. Mungu akutunze sana, Mungu akubariki sana. Lakini hebu nikuachie namba yangu ya simu 0714 69 54 24. Ukitaka kusema na mimi, ukitaka kutuma message 0714 69 54 24. Ninakupenda mwanafunzi wangu. Nikupe habari njema. Baada ya hayo, nataka niseme na wewe sasa kile ambacho Mungu ameijaza moyo wangu niongee na wewe. Kitabu kizuri cha namna ya kuihukumu miungu kimeshatoka tayari. Namna ya kuihukumu miungu. Unaweza ukawa unashangaa, miungu? Miungu ipo ndugu yangu, na miungu ndiyo imeshikilia maisha ya watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu ukurasa, okay, hatua ya kwanza ya maisha, ukurasa wa kwanza wa maisha, mwanzo wa maisha ya mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani, maisha yake ya kwanza huanza kwanza kutawaliwa na miungu ya familia. Sasa nakufundisha namna ya kuihukumu miungu, yani namna ya kupigana na miungu mpaka kupata ushindi. Na siku ukipata ushindi juu ya miungu, nataka nikwambie, kumbuka Israeli walikuwa wameshikiliwa na miungu. Anasema nitahukumu miungu, nitapita, tengenezeni Pasaka, nitapita, nitahukumu miungu. Pigo lile la kuhukumu miungu ndio lilifanya Israeli watoke mikononi mwa Farao. Kinyume cha hapo hautoki. Nunua hicho kitabu, tutakutangazia namna gani tutakiuza na tutakwambia vituo. Jumapili hii tutakuwa tunaanza kukiuza kwenye kanisa letu. Tunakiuza kwanza nyumbani, kanisani, na bei ni ndogo tu, tunauza 10,000 tu. Kizuri kitabu, kitabu ambacho nimeandika miaka miwili kinanitesa kwa sababu mashetani walikuwa hawataki. Na mimi nasema hivi, nimemaliza kitabu cha kwanza. Hatua ya kwanza ya kitabu tulikuwa nimekiandaa, kiko kwenye kompyuta. Kompyuta ikaja ikaibiwa, ikaondoka na hayo masomo ya hicho kitabu, kikabebwa, kikaondoka, kikapotea kabisa. Sasa sikiliza, wakabeba na hard disk. Lakini sikiliza nikwambie, kile kitabu kilikuwa moyoni, kimetoka sasa. Usiogope. Mungu akutunze na kubariki. Baada ya kusema hayo, hebu tuombe sasa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe ambao Bwana ameweka moyoni mwangu. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya wanafunzi ambao tayari wako tayari kusikia, wako tayari kujifunza, wako tayari kupokea maarifa. Roho Mtakatifu mwalimu, nisaidie, tusaidie, tufundishe njia zako, tujue kweli yako isiyoweza kuchanganywa na ujanja wa kibinadamu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu hautaniacha nisimame peke yangu, wala hutamwacha mwanafunzi wangu akae peke yake. Utamtafsiria, utaufungua ufahamu wake, utamfundisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ninaendelea na ujumbe ule mzuri, ujumbe ambao tumeanza wiki 3-4 zilizopita, siri ya nguvu za mwanadamu. Nilisema kwamba mwanadamu ni kiumbe cha tofauti kuliko viumbe wengine wote ambao Mungu aliwaumba. Maana mwanadamu aliumbwa kuwa mtawala na mmiliki. Aliumbwa kuwa mfalme. Sasa kuna maswali mengi sana. Kama mfalme, inakuwaje maisha tunapitia haya? Ngoja nikwambie, tumepita hatua mwanadamu mpaka kufikia leo tunataja jina la Yesu Kristo, amepitia katika hatua nyingi mbalimbali. Kumbuka, alianza Adamu. Adamu akaanguka kwenye anguko. Mungu akamuinua Adamu, watu wakaanza kumcha Mungu kwa kutoa sadaka za wanyama. Mungu akabadilisha. Sikiliza nikwambie, Israeli baada ya Adamu tunaanza kumuona gharika imekuja. Nuhu amepona, tukawa chanzo cha wanadamu tena. Baada ya Nuhu, sikia nikwambie, kizazi kimekuja tena kwa ajili ya safari ya kumjua Mungu.
Tunaanza kuona Israeli anaenda, Yusufu anaenda utumwani, Israeli wanaenda kwa watumwa wote. Sikiliza nikwambie, kuanzia pale Mungu akaanza kuliongoza kanisa. Kina Joshua wakaja wakapita, wakaja waamuzi, kaja Samueli, wakaingia manabii, kaingia watumishi mbalimbali, kina Esther, kina Nehemia, wakaingia manabii. Kanisa la mitume likaanza. Leo tunataja habari za kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Ni safari ndefu sana. Sasa sikiliza, katika milolongo ya hayo yote ni kwa sababu Mungu alifanya matengenezo kwa upya kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu anguko liliharibu mfumo na mpango wa Mungu uliokuwa umetengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Sasa sikiliza nikwambie, kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika, hata kama litapita kwenye msukosuko, lakini litacheleweshwa, lakini haliwezi kuzuiliwa. Yesu akaja kurudisha kusudi. Nisikilize vizuri. Unaweza ukajiuliza kwa nini sasa tuko hivi na kwa nini? Biblia inasema mwanadamu ni kiumbe cha pekee cha ajabu sana. Hakuna kiumbe kinachofanana naye. Hebu nirudi nisome kile kitabu. Tumeshaomba, naomba tuendelee. Naomba nipe masikio yako mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nikupe fundisho la leo. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa nimezungumza kwamba kuna watu wanadhani nafundisha hofu, lakini mimi nafundisha ufahamu ili watu waweze kujua kwamba bado inawezekana kutoka kwenye hiyo shida. Bado inawezekana kushinda pamoja na kwamba mapito yamekuwa magumu sana. Inawezekana kushinda. Lakini nataka kukupa maarifa kwa nini inawezekana ukanena kwa lugha, ukaomba maombi yote, lakini maisha yako pale pale magumu. Na watu wanaishi kwenye maswali kama Mungu alituumba sikuwa wafalme na watawala na wamiliki, kwa nini tuko hivi? Ngoja nikuonyeshe kitu. Siri ni kwamba mwanadamu alipoteza uwezo, na uwezo wa mwanadamu ulipotelea pale kwenye lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kizazi kilichofuata pale kilizaliwa nje ya bustani ya Eden, maana yake kilizaliwa nje ya mbaraka. Na hii nini kilitokea? Mauti ilishikilia maisha ya mwanadamu kuanzia pale. Leo nataka nikuonyeshe vitu vingi vichache vizuri vizuri, maana naweza kusema vingi sitavimaliza vyote, lakini vizuri. Nataka nikufundishe kitu kizuri sana. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 8 anasema hivi. Ngoja unisikilize vizuri sana. Nilisema kwenye kipindi kilichopita kwamba kila mtu aliyekuwa na kitu cha Mungu aliyepita hapa duniani, ambaye aliwahi kukanyaga udongo wa ardhi hii ya dunia, mauti alimfuatilia kwa karibu sana kuliko maadui wengine wote. Na hii ilikuwa ni kwa sababu mauti alitaka kuzuia au kuharibu ama kuchelewesha basi kusudi la Mungu. Lakini siku zote kusudi la Mungu linashinda. Zaburi sura ya 8, maana kuna watu wanajiuliza hakuna mwanadamu unaona, ambaye aliandikiwa mabaya. Sasa inakuwaje? Aliye na kitu cha Mungu ni yupi? Sikiliza, nilisema hakuna mwanadamu aliyezaliwa na Adamu ambaye hana kitu. Zikumbuke tu zile ahadi za Mungu juu ya mwanadamu na juu ya maisha yako. Mungu alituumba sisi kuwa watawala na wamiliki. Swali, ziko wapi? Na jibu ninalo, mauti iliyoingia ikatawala kupitia Adamu na Hawa. Mauti haiui mwili tu. Mauti inaanza kuua kazi za mikono ya mwanadamu, inaanza kuua uchumi wa mwanadamu. Mimi nataka niseme hivi, kumbuka Ayubu alikuwa tajiri, Biblia inasema, lakini mauti ilianza kupiga watoto, ikaanza kupiga vitu vingine, hatimaye akaumwa mwenyewe na hakufa, lakini mauti imeshaua vitu, akaanza upya. Mwisho wa Ayubu ukawa mkubwa kwa sababu kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa. Mungu alikuandikia kufanikiwa. Usifikiri umechelewa, utafanikiwa. Na huwezi kufanikiwa bila Mungu kusema na wewe. Mungu hutanguliza neno kabla ya mafanikio. Nipe moyo wako na masikio yako. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa. Inawezekana ulikuwa umechoka sana. Unaona mbele giza. Unaona kama mtu ambaye utaishi maisha hayo hayo mpaka uondoke duniani. Mimi nasema hivi, wewe kama uko hai bado unaumbwa. Na unajua neno la Mungu huwa linamuumba mtu mpya. Naomba unisikilize. Neno la Mungu linaumba mtu mpya kutoka katika mtu wa kale. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndilo linalobadilisha namna ya kufikiri, lakini pia namna ya kufikiri ikibadilika na namna ya maisha inabadilika. Nipe masikio yako. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na Adamu ambaye hana kitu, Hapa duniani, kwa sababu kila anayezaliwa hapa duniani anazaliwa katika kusudi, lakini kusudi linaweza likazuiliwa, kusudi linaweza likaharibiwa, kusudi linaweza likacheleweshwa. Majira yakifika kutaka kukurudisha kwenye kusudi, Mungu huwa anatangulia kwanza kusema, huwa anatanguliza neno. Sikiliza nikwambie, kuna hali mbalimbali ambazo kanisa linapitia. Kuna misingi iliyojengwa kwamba hakuna upenyo bila kuwekewa mikono kichwani. Hey, sikia nikwambie, unaweza kuwekewa mikono sana mpaka ukapata kipara na usipate chochote, kwa sababu mikono isiyotanguliwa na neno la kweli haiwezi kukuletea majibu. Nisikilize, sitakuwekea mikono. Nataka niseme hivi, nataka neno la Mungu likuwekee mikono wewe. Nasema hivi, haukuumbwa uishi maisha hayo. Hayo maisha unayoyaishi ni maisha feki, maisha bandia ambayo sio yenyewe. Kuna uhalisia wa maisha yako kupitia ahadi za Mungu, kwa sababu uliumbwa kwa ahadi. Ziko hali ambazo Mungu alishaziandaa kwa ajili yako. Ibilisi kazificha, kazifunika, mauti imezimeza. Mauti na uharibifu wanakufuatilia kwenye maisha yako yote, tena kwa karibu sana. Tena wanajua kila kitu kuhusu wewe, kila hatua ya maisha yako na kila haja ya moyo wako. Wanajua kila mpango wako, wanakufuatilia. Sasa unajua hao ndio wanaoweza kuwa wanajua vile usivyovijua wewe. Wanaijua hali yako ambayo wewe huijui. Ndio maana unaweza kufurahia kuishi maisha hayo. Na kama kwa sababu unatamani kuishi maisha ya aina fulani, unaweza kuishi maisha ya kujuta kwa sababu huyaoni yale unayoyatamani. Lakini sikiliza nikwambie, kujuta hakutakuletea majibu, lakini neno la Mungu litakuletea majibu. Nipe masikio yako, nipe masikio yako. Sikiliza, sijakuletea dini yangu, nimekuletea neno la Mungu. Usinikatae mimi kwa sababu ya dini. Nataka niseme hivi, sijaleta dini, nimekuletea neno. Neno ni chakula cha roho yako. Usikatae chakula kwa ajili ya roho yako. Furahia roho yako kunenepa. Furahia roho yako na nafsi yako kukua, kwa sababu nafsi yako na roho yako vimebeba majibu ya maisha yako katika mwili, na hakuna njia nyingine ya kupata majibu isipokuwa upenyo hupitia kwenye neno la Mungu. Sikiliza vizuri, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na Adamu na mwanamke ambaye hana kitu mbele za Mungu, kwa sababu kila anayezaliwa na Adamu anazaliwa chini ya ahadi kwamba atakwenda kutawala na kumiliki na kutiisha. Sikia nikwambie, kuna ahadi ambazo ni kusudi lililomfanya Mungu akuumbe wewe. Ibilisi aliwahi kujua na roho zingine ziliwahi kujua, mizimu na majini waliwahi kujua, wachawi na kila roho chafu inayopinga maisha bora ya mwanadamu hapa duniani ilijua kabla wewe hujajua, ikakamata mahali ambapo wewe huwezi kujua kama umekamatwa. Unaweza kufikiri ndio maisha unayopaswa kuyaishi. Nataka niseme hivi, wamekudharau, wamekukatisha tamaa, umeombewa maombi mengi, amekuvunja moyo. Sikiliza, geuka, chukua, pokea zawadi ya roho yako ambayo ni neno la Mungu la kweli, alafu utaona majibu. Sikiliza vizuri, Zaburi sura ya 8 inasema nini? Ngoja nikuonyeshe kwa nini nasema hivi kwa ujasiri. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Hiki kitu chakula hiki cha ajabu. Neno la Mungu linasema hivi, Zaburi sura ile ya 8. Anasema hivi, nianzie mistari michache tu, wa 3 mpaka wa 8. Anasema hivi: nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba, mwanadamu alimvika taji ya heshima. Lakini sikiliza, anasema alimuumba mdogo, uwezo wake ulipungukiwa kidogo tu, uwe kama Mungu kabisa kabisa. Lakini ni mwanadamu aliyeumbwa, ni mtu aliyeumbwa. Sikiliza nikufundishe kitu. Mwanadamu aliumbwa, mtu alipulizwa kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Wakakaa pamoja, mwanadamu na mtu vinaishi pamoja. Kwa sababu mtu anakaa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ni udongo, mtu ni roho, vinakaa pamoja. Sikiliza, ndio maana anasema kwamba mtu hukumbukwa kwa sababu ni roho, mwanadamu huangaliwa kwa sababu ni mwili. Sikiliza vizuri, anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Unajiuliza swali, heshima yangu iko wapi? Mimi nalala na njaa. Heshima yangu iko wapi? Mimi nalala sebuleni. Heshima yangu iko wapi? Mimi nalala kwenye makochi chini sebuleni. Unajua sina mahali pa kuishi. Mimi nimewekwa jikoni ndiko ninakolala. Heshima yangu iko wapi? Sikiliza nikwambie, heshima yako ipo, ila imeshikwa na mashetani. Kwa nini? Kwa sababu mauti imetawala kukamata, imetawala maisha yako, imekamata haki zako, kwa sababu haina uwezo wa kuua mwili na kuutenganisha na roho. Kwa hiyo bado uko hai, lakini umekufa maeneo fulani.
Fulani. Unaishi maisha ambayo ya watu waliokufa kwenye eneo fulani, ingawa bado uko hai katika mwili unaonekana, lakini katika maisha na katika namna ambayo ulipaswa uishi, huishi hiyo hali, huijaiwahi kuionja hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu umekufa kwenye hilo eneo. Mungu amenituma nilete ufufuo kwa neno lake ili akurudishe kwenye mpango. Sikiliza, anasema hivi, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote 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 vyote, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Mwanadamu huyo, unajiuliza wapi, mbona hata kondoo sina, mbona sina hata kuku? Sikia, umeupewa vitu vyote na Mungu, lakini mauti amekamata, ameshikilia, kwa sababu hawezi kuanza kufanya kazi ya kukuua kwanza kabla hajaua mpango. Sikia nikwambie, Ibilisi makusudi yake na mawazo yake, mawazo ya Ibilisi na mauti ni kuua mpango, wakati kumbe hawezi kuua. Ndio maana nimetumwa mimi kukwambia unaweza kubadilisha hayo maisha, lakini sio peke yako, kwa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hili neno halikubagui wewe. Ikiwa wewe ni mtu umetawazwa tayari. Swali, nimetawazwa viko wapi? Nimemilikishwa viko wapi? Adui mauti kashika. Na mimi nasema hivi, kwa nini nimetuma niseme na wewe? Na kwenda kukuahidia, na nina uhakika na namwamini Mungu wangu kwamba hiki Mungu anachosema na wewe ndilo wazo lake na anakwenda kulitimiza. Sio kwa ajili yangu, sio kwa sababu mimi nahubiri vizuri kuliko watu wengine. Nimetumwa. Hiyo ndio kweli yangu iliyo moyoni mwangu, si kwamba nina ufundi. Kwanza mimi sina ufundi wote wa kufundisha, wala sina maarifa makubwa mno. Ninachojiaminisha kwako, nimetumwa. Sasa unajua, nimetumwa kuleta ujumbe ambao si wa kwangu, ni wa Mungu. Na huyu aliyenituma hajawahi kushindwa hata siku moja. Wewe tu ndio umeshindwa, ndio maana unaishi maisha hayo, kwa sababu utumwa wowote ule, uwe wa umaskini, utumwa uwe wa aina yoyote ile, kuwekwa chini na mamlaka fulani, nataka nikwambie ni matokeo ya kushindwa. Umeshindwa maisha yako, umeshindwa kupata upenyo wa kukufanya ule, unywe, uvae kile unachokitaka. Matokeo unavaa na kula vile ambavyo huvitaki na ambavyo wala si mpango wa Mungu. Sasa hiyo imekukatisha tamaa, lakini nataka niseme hivi, hapana. Kama adui alikushinda, lakini unaweza ukapata nguvu na wewe ukamshinda. Na nguvu ya kumshinda ni neno. Kula neno la Mungu. Tulia hapo ulipo. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Huwezi kuishi maisha hayo mpaka mwisho wa maisha yako yote. Sikia nikwambie, hivi kwa nini watu wa dunia wanasema kabla hujafa hujaumbwa? Maana yake nini? Huyo ni mithali nzuri sana, watu hawajui hiyo kitu. Anasema kabla hujafa hujaumbwa. Ina mambo mawili. Wao wanazungumzia katika dhiki kwamba unaweza kupata kilema, unaweza kufanya chochote kile. Lakini mimi nasema hivi, kabla hujafa hujaumbwa, maana yake Mungu anaweza akakupa mwisho wako mkuu kuliko mwanzo, akakumpa mwisho wako wa heshima kuliko mwanzo wa dharau uliodharauliwa. Maana yake ukiwa hai Mungu anaweza kufanya chochote, lakini kanuni ni hii, lazima kwanza, kanuni ya Mungu, Mungu huwa anatangulia kusema kwanza kabla hajafanya. Sasa unisikilize vizuri. Kuna watu wengi hawajui kwa nini wanaishi maisha hayo leo, wana nafuu ya maisha fulani. Na Mungu aliwahi kusema nao, kama si kwa kupitia mhubiri, hata kwa ndoto. Leo unayaona hayo unayoyaishi leo. Kuna watu ambao waliwahi kuota maisha fulani kwa ndoto, leo wako kwenye kazi hiyo ambayo waliwahi kuiota. Hawakupata picha mwanzo, walipopata hii kazi, hata ninavyosema hivi wamekumbuka kwamba maisha hayo unayoyaishi kweli niliwahi kuyaota. Mungu ana njia nyingi za kusema na watu, na Mungu amenituma niseme na wewe. Hakuna mwana wa Adamu aliyeumbwa hayuko kwenye kusudi. Hakuna mwana wa Adamu, mtu yote aliyezaliwa na Adamu ambaye alizaliwa nje ya mpango wa kufanikiwa. Anasema hivi, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako yote, umemvika, umevitia vitu vyote chini ya miguu yako. Maanake kila kitu kimetiwa, kondoo, mbuzi, wanyama, fedha, dhahabu, kila majumba, nini, kila kitu vimewekwa chini yetu. Sikia nikwambie, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia ya bahari. Unaona? Asa vyote Mungu amempa. Sasa sikiliza, kuna zaidi ya hiyo. Kuna neno la Mungu zuri tu. Sikiliza Zaburi 104 mstari kuanzia wa 13. 104 kuanzia mstari wa 13, ni kuonyeshe kitu hapo. Anachokisema, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na Adamu ambaye hana kitu. Kila mtu amezaliwa chini ya ahadi. Tumezaliwa kwa mpango.
Tumezaliwa chini ya kusudi la Mungu. Kuna kusudi la wewe kuwepo. Hayo maisha unayoyaishi, dhiki, tabu na magonjwa na shida unayopitia, sio hayo ulioandikiwa. Usikate tamaa. Kuna aliyekushinda, ana nguvu kuliko wewe, ameua ule mpango. Lakini nataka nikwambie hivi, mpango wa Mungu huwa hauwezi kuuawa. Kuna ufufuo, utainuka na Mungu atasema na wewe utainuka tena, na mwisho wako unaweza ukawa mkuu. Waliokucheka watakuheshimu siku moja. 104 Zaburi mstari kuanzia wa 13 anasema hivi: huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi zako. Mungu huyo ndiye anayefanya hiyo kazi. Lakini anasema hivi, huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Huyo mwanadamu huyo. Sasa kwa nini mbona atakula kwenyewe kwa tabu? Mbona mimi nakula kwa shida sana? Kulala njaa ndio kwingi kuliko kula. Kula ninachotaka ni shida mara moja moja sana, ila nakula tu kinachopatikana. Hiyo ni ajali. Oh, glory to God. Mauti amemeza, atatapika. Sikiliza vizuri, nipe masikio yako. Anasema hivi, na divai humfurahisha mtu moyo wake, aangaze uso wake kwa mafuta, na mkate humburudishe mtu moyo wake. Miti ya Bwana nayo imeshiba, mierezi Lebanoni aliyoipanda. Ndimo ndege wafanyao vitundu vyao, na korongo misonobari ni nyumba yake. Milima mirefu ndiko waliko wambuzi wa mwitu. Vyote ni kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya mwanadamu. Asema na magenge ni kimbilio la wibari. Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kuchwa kwake. Wewe hufanya giza kukawa siku, ndipo atambuapo kila mnyama wa mwituni, atambaapo kila mnyama wa mwituni usiku. Wana simba huunguruma wakitaka mawindo, ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Jua la chomoza wanakwenda zao na kujilaza mapangoni mwao. Mwanadamu yeye sasa atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni, na yeye anarudi kulala. Asema, e Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako hayo yote, kwa hekima umevifanya vyote, pia dunia imejaa mali zako. Umesikia hiyo? Dunia imejaa mali zako. Ndio kwenye Zaburi 115 anasema kwamba unajua mbingu ni mali ya Bwana, lakini nchi amempa mwanadamu. Maana hivi vyote umekabidhiwa wewe mwanadamu. Kama ninasema na mwanadamu anayenisikia kwenye masikio haya, vyote hivyo Mungu alimuumba kwa ajili ya mwanadamu, na wewe kama ni mwanadamu, wewe ni mlengwa. Maisha hayo siyo yale ambayo Mungu aliyakusudia. Mauti amemeza, mauti amekula maisha yako, kwa sababu anguko la Adamu lilimpa nguvu mauti. Asema hakika utakufa, utayarudia mavumbi kule ulikotoka. Unajua wewe ni mavumbi. Aliambiwa hivyo Adamu, na alivyokula lile tunda, basi mauti kaingia. Sasa mauti haina muda wa kusubiri mpaka siku unakufa. Inaanza kukuua kwenye maeneo ambayo si ya mwili wako wala roho yako. Inaua kazi, kuvua nguvu, kuzitumia nguvu kwa hasara, kupitisha dhiki na tabu, kukufanya uwe na mwili unaoweza kuumwa na mbu, lakini usiwe na fedha ya kwenda kutibiwa malaria. Umesikia? Mauti ndivyo inavyofanya kazi. Haleluya. Sikiliza, huwezi kuishi kwa furaha na huru ikiwa hutashindana na mauti na kushinda. Mafanikio yako yamemezwa na mauti. Bila kupigana na kupata ushindi juu ya mauti, usitegemee kupata furaha duniani. Sasa kuna watu wanajiuliza, nayo unapiganaje? Nisikilize vizuri, wewe tu nipe masikio yako mpaka mwisho wa somo hili, utashangaa. Hutauliza maswali hayo unayojiuliza wewe. Ngoja nikuambie kitu. Kitabu cha Wafalme ya Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 24, neno la Mungu linasema hivi. Wafalme ya Pili sura ile ya 2 mstari kuanzia wa 19 anasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha ajabu sana. Sema mahali hapana, nchi hii inafaa kwa maisha, lakini huzaa mapooza hii nchi.
Sikiliza nikumfundishe kitu. Wewe fikiria, unajua Biblia inasema mbingu za mbingu ni mali ya Bwana, lakini dunia au nchi Mungu amempa mwanadamu. Sasa anasema hivi, hapo kwenye hii dunia ndo kunazaa mapooza, kunazaa kufa kufa. Maana yake mauti imeshika ardhi, imeshika mahali pa kuishi. Oh, kuna watu ambao wanateswa na hali fulani, kumbe zimetoka kule walikozaliwa, kule ambako vitovu vyao vilifukiwa, kulikuwa na mauti ikakamata maisha yao. Sasa unajua, unakwenda kanisani, unakwenda kusali, sawa, lakini hawakuzuii kwenda kanisani. Lakini sikia, wanazuia majibu ambayo kanisa na neno la Mungu kutoka kanisani lingekupa majibu. Lakini nataka niseme adui anasimama anashikilia. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye anajua katika ardhi, katika dunia ndiko kwenye mali zako. Na hapo ndipo anapokwenda kupiga. Hawa watu wanasema ardhi hii imejaa mauti, inazaa mapooza. Elisha akajua namna ya kuponya hii ardhi, nitapiga yale maji, nitasema na yale maji. Akasema na yale maji, unajua yalipopona maji ya ardhi nayo ikapona, watu wakaendelea kufanikiwa, wanalima, wanavuna, wanashiba, wanakula, wanasaza. Lakini sikia nikwambie, ardhi, Ibilisi, ardhi. Sema, Adamu aliambia kailime. Anasema sasa alipokuwa amezaa watoto, Kaini anamuua Abeli. Mashetani ya ajabu sana anafuatilia lile neno la mauti kwamba wewe ni udongo, mavumbi, utakufa. Amekwenda amempiga Abeli, Kaini amempiga Abeli, amekufa. Hakuuawa Adamu, alianza kuuawa mtu ambaye si Adamu. Abeli amekufa. Ngoja nikwambie, mauti imetawala. Sikiliza kitu hiki. Hawa watu wanasema angalia, mahali hapa ni pazuri kwa ajili ya kuishi, lakini kuna mauti. Hata vitu vinazaa mapooza, watu mimba inatoka, wanyama kwa wanadamu, mazao yakienda, ukipanda yanakwenda yanapooza tu, hayawezi kutoa maua, yanabadilika, yanakuwa ya njano, hakuna mazao, napukutisha maua na vikonyo vinadondoka. Hapa kuna mauti. Elisha akasema, nimeshajua mauti ameweka maskani yao kwenye maji, kwenye chemichemi mnayochota. Lete chumvi, piga chumvi pale. Asema hakutazaa mapooza wala kufa tena. Ikakoma hiyo hali mpaka wakati. Kwa nini? Unajua, unaweza ukakaa kwenye ardhi ambayo ina mauti na unaona vitu haviendi. Sikiliza, ardhi na mwanadamu vina uhusiano wa karibu. Mwanadamu ni ardhi, mwanadamu ni udongo na ardhi ni udongo, ni ndugu. Kwa hiyo ikipigwa ardhi, amepigwa mtu, kwa sababu mtu ni ardhi, mtu ni udongo. Hey, sikiliza nikufundishe. Watu wao waanze kumloga mtu, wanaanza kuloga ardhi, wanaanza kuloga nchi. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nazungumza tu mauti inavyotenda kazi. Unaweza kuwa unafanya mahali center, unafanyia biashara yako, kuna mauti. Umeweka kigenge chako hapo, kuna mauti. Hujafundishwa ujue namna ya kutopoa hiyo hali. Unateseka tu, unahama na kila unakokwenda nataka wengine mauti iko ndani yao. Haiwaui wao, bali inaua kila kinachopita kwenye mikono yao. Anasema unajua mimi huwa sianzishi kitu kikadumu. Mchungaji, unajua mimi kila ninachokianzia kinakufa. Unajua mchungaji, nilinunua vifaranga 500, wamebaki 150. Wewe, kila kinachopita kwenye mikono yako, ibilisi anataka kuua. Mauti anapita na ua. Sikia nikwambie, vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunakwenda kutangaza ukomo wa hizo kazi kama Elisha alivyotangaza. Anasema hakutatoka kupooza wala kufa. Sema mahali pale pakaponywa kama neno la Elisha alilolinena juu ya mahali pale. Oh, glory to God. Sikia nikwambie, mauti inaweza kukaa kwenye ardhi na ikashikilia. Ngoja nikufundishe Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9 mstari wa 20 22. Sikiliza hapa anachosema. Mauti. Mauti. Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 20 22. Kitu kizuri hapa Yeremia anatufundisha. Sura ya 9 20 22. Anasema hivi: lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakaye ikusanya. Sikia haya, ilikuwa ni unabii kwa ajili ya mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa anataka kuja kupigana na Israeli. Lakini Biblia inasema kuna mambo hapa, anasema mauti, utendaji kazi wake. Anasema mauti imepandia madirishani mwetu, inatafuta watu.
Ikikosa mtu hapo inaweza kuua hata vifaranga vya kuku. Inaweza kapiga mayai yakaoza kuku ameyatamia. Inaweza ikaharibu ikafanya vitu vya ajabu, ikaua vifaranga vilivyoko ndani ya banda sebuleni, ikaua, sikia, maziwa ya mbuzi au maziwa ya ng'ombe ambayo alikuwa amezaa ili watu wakamue, anayakausha. Mauti anaweza kukausha ukawa unachunga, unalipa mshahara watu, lakini wewe upati faida ya hao ng'ombe. Nataka niseme hivi, unafuga kuku, unanunua kuku, wanafuga wanakuwa wengi. Kipindi unataka kusema nataka sana nitengeneze matenga ili niwaweke nikauze, sitaka nikwambie kideri kinaingia au mdondo unaingia hapo na fyeka, unamaliza, wanaobakizia watatu, unaanza upya tena. Mauti ndiyo tabia yake. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ngoja, anasema mauti yenyewe inaweza kupandia madirisha. Haiishi kutembea mitaani, napandia madirisha. Sio watu wafe. Sikiliza nikwambie, wewe umekaa kwenye nyumba yenye madirisha miaka mingapi? Unaangalia hata familia yako hakuna aliyekufa hata mmoja. Lakini ukikaa ukitulia utaona vilivyouawa na mauti ambayo haijawaua watu kwenye nyumba yako ni vingi. Na chanzo ni kule kwa Adamu. Huko ndiko ambako asili na siri ile ya nguvu za mwanadamu iliharibiwa pale. Mauti yakaingia, kashika mkondo wa kuongoza maisha, ikawa hofu ya dunia. Nataka niseme hivi, sikufundishi hofu na kupa ujasiri. Hakika hutakufa bali utaishi. Uyasimulie matendo makuu ya Mungu na vitu vyako vinakwenda kurudi, kwa sababu Mungu anakwenda kushughulika na mauti aliyemeza haki zako, aliyemeza afya yako, aliyemeza uzao wa tumbo lako, aliyemeza watoto wanaotoka kwenye viuno vyako, aliyemeza shule yako, aliyemeza akili yako darasani, aliyemeza furaha yako kwenye maisha yako, aliyemeza kazi, uwezo wa mbaraka kwenye mikono yako, aliyeharibu mbaraka wa mikono yako. Oh, glory to God. Sikia, nasema kwa ujasiri kwa sababu sisemi kama mimi nitakutetea, kwamba nitakupigania. Nina ujasiri wa kukwambia vita si yako, vita ni ya Bwana. Yeye ambaye hajawahi kushindwa hata siku moja. Alishinda kifo na mauti, alishinda kule mbinguni. Kaangalia Ufunuo sura ya 12. Alishinda kule mbinguni, sikia, kwa damu yake na kwa neno, akamtupa chini duniani. Sikia nikwambie, akaja wakati wa kuja uzito wa Mariamu, akashinda Yesu, akamshinda adui, akashinda nakwambia mtihani mingi. Wakati alipozaliwa akakimbiziwa Misri, haukuweza, akarudi tena kutoka Misri, akaja kuwa Mwokozi. Nataka niseme hivi, akafa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Sikia, mauti haikumweza, akainuka tena, kaburi likaviringishwa kutoka kwenye kinywa cha kaburi. Nataka niseme akainuka mwanaume, nasema anaishi, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Anasema anatuombea. Watu wanasubiri kwenda mbinguni baada ya kuokoka. Sikiliza nikwambie, wokovu ni mlango wa kuziingia baraka ambazo kabla hujaokoka usingeweza, na kama usingeokoka usingeweza kuzijua, wala usingeweza kuziishi, wala usingeweza kuzionja. Nataka niseme hivi, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ni ufunguo, yeye ni njia na kweli na uzima. Glory to God. Ngoja nikwambie, huyu ndiye nakuletea habari zake kwa sababu yeye alipigana na mauti akashinda. Ukimwamini akiingia ndani yako akatawala maisha yako, kushinda ni lazima. Elisha anasema hakutatokea kupooza wala kufa. Hilo ni neno tu linatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Sikia, uwezo wa neno la kutoka kwenye kinywa chako ili liweze kuwa na nguvu, liweze kufanya kazi inayopaswa ifanywe. Chanzo lazima neno aingie, ambaye ni Yesu Kristo, aingie ndani yako ili neno litokane na yeye aliyoko ndani yako. Kama hayupo, nataka nikwambie hivi, subiri wekewekewa mikono tu na watu na hutapata kuona majibu. Ngoja nikwambie kwa nini natajataja Adamu, natajataja makosa walioyafanya waliotutangulia kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kuanzia Adamu. Ni mlango mkubwa anaotumia mauti kuharibu na kushughulika na kuvuruga maisha yetu kuanzia Adamu. Biblia inasemaje? Biblia inasema Adamu alikuwa ameambiwa siku utakayokula tunda hili hakika utakufa. Sasa ameshakula. Mungu anasema wewe utarudia mavumbi kwa sababu wewe ni mavumbi. Akanyamaza, hakujibu. Ukisoma mistari inayofuata kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia ile mistari inayofuata 17 mpaka 24, hatuoni Adamu akilia. Eti Adamu kaambiwa utarudi kuwa mavumbi tena, halafu anakwenda eti kumuita mke wake jina, eti huyu ni Eva. Ya nini sasa, isaidie nini? Sura ya 4 tunamuona Kaini.
Sasa unaona hapa Adamu hakushughulika na chochote kuhusu kifo, hakusema chochote, wala hakuonyesha toba yoyote, wala hakuonyesha unyenyekevu wa kumsihi Mungu kwa ajili ya hicho, amwepushe Mungu, nimekosa tu, nimekutenda dhambi kweli, sikukusikiliza, lakini Mungu Baba, we ni Baba, mimi ni mtu tu, mimi ni mtoto tu, tena ni mavumbi, ni udongo tu, maarifa yangu hayawezi kulingana na wewe. Hakusema chochote. Matokeo anatoka pale mbele ya uso wa Mungu Baba, anakwenda kumuitia jina lake, mke wake anaenda kumuita jina. Kitu cha ajabu sana. Sasa unajua, kwa sababu Adamu hakushughulikia wala hakufanya toba kwa ajili ya mauti iliyokuwa imeshapitishwa kwenye kinywa cha baba yake. Nataka niseme hivi, hilo kosa liligharimu maisha na linaendelea kugharimu maisha ya watu. Mauti iliendelea. Kwa nini? Kwa sababu hakushughulika nayo. Yeye mwenyewe aliyeisababisha, aliyeleta duniani, wala hakutapatapa hata kumsihi Mungu. Alinyamaza, ikatawala. Oh, mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Angalia Kaini naye anafanya kosa. Nilisema makosa ya watu waliotangulia kwenye maisha yetu, waliotutangulia kutoka kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, makosa yao yanaweza kugharimu maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunatoka kwenye viuno vyao. Sikiliza nikufundishe. Kaini ameambiwa utakuwa mtoro duniani, hutakuwa na makao, anasema. Lakini sikiliza nikwambie, akagundua ile mauti imeshamwingia na atauawa. Akasema, Bwana angalia, umenipa mzigo mzito usiochukulika, kila atakayeniona taniua. Na akashughulikia toba ya kifo ili Baba Mungu wetu amwepushe na kifo. Mungu akasikia, akasema na kuondolea kifo, akamwekea alama, akamwambia kila atakayemwona kimpiga ataadhibiwa, asimguse mtu yoyote, asimguse Kaini. Sikiliza nikwambie, lakini Kaini alisahau. Angeomba pia kwamba nisaidie roho hii ambayo umesema mimi nitakuwa mtoro duniani, nitakuwa mtoro miaka mingapi, nguo zitachakaa, vitu vitachakaa, nitakula wapi mimi, nitakwenda wapi mimi? Hakushughulika na hilo, akanyamaza. Na kunyamaza kwake, sikiliza, kunyamaza kwake kulimfanya Kaini awe mtoro duniani, asiwe na kikao duniani. Lakini kwa sababu mwenyewe alifanya uzembe, hakupata maarifa ya kumsihi Mungu nihurumie. Makosa ya waliotangulia kwenye kabla ya sisi yanaweza kusababisha shida tunazopitia, yanaweza kusababisha mauti kwenye kazi za mikono yetu. Sikiliza Yeremia sura ya 16, Yeremia 16, mistari michache nisome kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, nitalukaluka kidogo. Mstari wa kwanza anasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapo. Kwa nini? Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti zao waliozaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa na habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya. Ha? Anasemaje? Watakufa kwa maradhi mabaya, hawatazikwa wala hawataliliwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Okay. Mstari wa 9 anasemaje? Anasema hivi, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, mimi mbele ya macho yenu na katika siku zenu nitaikomesha sauti ya furaha na sauti ya kicheko mahali hapa, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Kwa nini Mungu? Hebu sikiliza. Tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno haya yote, nao watakuambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Kumbe wanashangaa tumefanya nini, hawajui chochote. Lakini kaja akasema mtakufa, mtakufa watu wazima na vijana. Ndipo utakapowaambia watajiuliza kwa nini. Hata wewe huwa unajiuliza maswali mengi, kwa nini napitia hapa? Why me? Kwa nini napitia hapa? Lakini Mungu uko wapi? Mungu hauoni? Kwa nini napitia hapa? Baba, naomba, unafunga. Kwa nini mimi ninapita hapa? Mbona niko hivi? Nataka niseme hivi, sikiliza. Akawaambia utakapokuwa umewaambia neno hili, watakuuliza, ndipo kwa nini tunapitia haya? Uovu wetu ni uovu gani? Dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Hawa ni watoto sasa, hawajui, wanajiuliza ni kwa nini. Na mimi nasema hivi, mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Wakati mwingine nikikufundisha mambo fulani, huwa nakaa najiuliza, hivi huyu mtu ananielewa kweli au anasikiliza tu kama anavyosikiliza wahubiri mbalimbali? Nakusihi sana, Mungu akusaidie ufuatilie masomo haya. Ngoja nikwambie, ndipo utakapowaambia ni kwa sababu ya baba zenu.
Wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine. Mizimu ya nini? Waliabudu miungu, mizimu. Wanajiuliza, kwani tumekosa nini sisi? Maana hawa watoto hawajui. Pigo linakwenda tandikwa, piga kufa. Sasa wanajiuliza, tumekosa nini? Lakini jamani, piga ua, tumekosa nini? Anasema ndipo akawaambia, sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya baba zenu. Maana kuna makosa ya waliotangulia kuishi, waliowatoa kwenye viuno vyenu. Hao ndio wana matatizo, wamesababisha mapito haya mnayopitia, wamesababisha vifo hivi ambavyo mtakufa. Hey, kwa nini sasa wameniacha mimi wakaabudu miungu? Kwa nini siwatandike? Ala, mbona sisi hatujaabudu miungu? Nyinyi ni watoto, mmetoka kwenye viuno vyao. Sasa nitakuja nizungumze siri ya viuno huko mbele. Anasema hao baba zenu waliwaabudu miungu wengine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasishike torati yangu. Oh, na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu, maana angalieni, mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua, wala ninyi wala baba zenu, na huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo. Hey, ajabu. Mwanafunzi wa vita yako. Unaona hawa watu sasa wanazaliwa, lakini kumbe katika nchi ile kuna mauti. Wanajiuliza, mbona tunakufa? Anasema wazazi wenu aidha walipuuza, wakaona hakuna kitu cha maana, wakaabudu miungu mingine. Je, kuna nani anaweza kuinuka katika Waafrika wote waliozaliwa hapa Afrika na wakati mwingine hata nchi jirani za na Afrika, mabara yaliyo jirani na Afrika? Nani anaweza kusema kwamba hakupita kwenye viuno ambavyo viliabudu miungu isiyokuwa Mungu wa kweli? Swali, mauti hiyo umepiga naye vipi? Umepigana nayo namna gani? Umepigana kwa gharama gani? Mpendwa mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mungu anatenda. Bado hujakaa kwenye laini yake. Na laini yake ni nini? Hebu mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uingie kwenye ule mpango. Sikiliza, maisha ya kiroho na kimwili ni mfumo. Ukikosea unapata shida kwenye maisha yako. Sasa nataka nimalize kwa kusema hivi, ninaamini katika msingi wa kwamba wote walio chini ya kusudi la Mungu hakuna anayeweza kufa bila kuliona kusudi la Mungu. Lakini kusudi lililocheleweshwa na adui, nataka niseme hivi, Mungu anaweza kuingilia kati na kuliondoa hilo tatizo, kwa sababu imeandikwa kitu cha ajabu sana kwenye Zaburi 102. Nataka tusome maandiko ya mstari wa 18 mpaka ule wa 20, alafu nataka kuomba na wewe. 18 20. Sasa umeona maisha ya waliotangulia yanaweza yakatengeneza mlango wa mauti kwenye maisha yetu. Mizimu na miungu wakapitia pale kuja kushambulia. Kuwa makini, jifunze kusikiliza na kuchukua hatua. Kuna jambo jipya Mungu anakwenda kufanya. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Zaburi sura ile ya 102. Neno la Mungu linasemaje? Mstari kuanzia ule wa 18 anasema hivi: kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana, maana ametazama kutoka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Hakika hawatakufa bali wataishi, wasimulie matendo makuu ya Mungu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhai endelevu, wewe uliyekaa kitandani miaka mingi. Inuka. Haya ni majira ya kutembelewa na Bwana. Inawezekana kama uliandikiwa kufa kwenye uchumi, umeandikiwa kufa kwenye uzao wa tumbo, umeandikiwa kufa kwenye elimu, akili yako isishike vitu vya kielimu, kujifunza na vitu kukaa moyoni. Kama umekufa, nasema Mungu anatazama dunia ili aone kilio na watu wanaougua, na wainue na kuwaponya walioandikiwa kufa, arudishe uzima badala ya kufa. Na mimi nasema kama mtumishi wa Bwana, ninafuta andiko la kufa kwako, nafuta ule ukurasa ulioandikiwa kufa wewe, urudi kwa wale walioandika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema hivi, hakuna sababu ya kuogopa. Endelea kifua mbele, kwa sababu Mungu yupo kwa ajili yako. Maisha hayo unayoishi hayatakuwa hapo, lakini kumbuka maarifa ulikuwa hujui wewe. Watu wale waliokutana na Elisha wanasema mahali hapa ni pazuri sana kwa kuishi, lakini tunaiona mauti inasababisha kuzaa mapooza, wanyama wanazaa kabla ya watoto hawajakamilika matumboni. Hiyo ni mauti. Mauti huanza kuua uchumi kabla ya kuua mwili wa mwanadamu.
Oh, glory to God. Ngoja nitaendelea na kipengele hiki. Makosa ya waliotangulia kupita kwenye maisha yetu yanaweza kuwa sababu ya sisi kupita tunapopitia, lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu amenituma nikutangazie kwamba uko ushindi. Hebu nimalize kwa kusema hivi. Mungu ameahidi kwamba kama uliandikiwa kufa, nataka niseme hivi, tunafuta huko kufa, tunafuta. Sasa unajua, unaweza kusema mbona nimeandikiwa kufa, mbona niko hai? Mbona kazi yako ile iliishia wapi? Ulikuwa umeajiriwa, kazi iliishia wapi? Ile kampuni ambayo ulikuwa umeajiriwa, hiyo kampuni iliishia wapi? Si wewe ulisababisha ikafa ile kampuni ikafungwa? Ni wewe. Hivi ulikuwa hujajua? Ni wewe. Angalia na ile kazi nyingine ulikwenda kufanya, umeonaje? Kulikuwaje? Mbona kumesambaratika? Ni wewe. Hey, ngoja nikwambie kitu. Mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya kuingizwa kwenye mpango wa kutolewa mauti. Mauti na uvuli wake wanakuinda. Lakini nataka niseme kushinda ni lazima. Hey, wameanza kumuinda mwanadamu kabla wewe hujazaliwa. Mbona hawajakomesha uzao? Nasema hivi, tutaishi. Tuyasimulie matendo makuu ya Mungu anayoyatenda kwenye maisha yetu. Hakuna sababu ya kuogopa. Sikiliza, hebu mpokee Yesu. Kama uko tayari, omba pamoja na misala. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninasogea kwako kwa toba, nisamehe dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe. Amen. Hongera sana wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hongera sana. Na mimi nataka kusema hivi, Bwana akusaidie na aendelee kukuinua. Fuatilia masomo haya. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya masomo ya wiki ijayo, Jumatatu na Jumamosi. Usikose, mwambie na rafiki yako. Baada ya kusema maneno haya, napenda niombe na wewe dakika chache. Kuna watu wanateswa na vimauti ambavyo havina hata nguvu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, utukufu wako mfunike huyo mtumishi wako. Moto wako mfunike. Shika hiyo redio kama unashika redio wewe unayeumwa, mauti inaondoka. Na achilia moto juu yako mauti. Toka, mwachie huyo ni mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti. Na achilia moto upite kwenye mifupa, nyama na damu na ngozi. Pokea uzima, pokea uhai endelevu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutunze. Tukutane wiki ijayo Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku. Jumatatu tunasikika kupitia Radio Upendo na Jumamosi tunasikika kupitia Wapo Radio. Bwana kubariki na kutunze. Naomba nikuachie namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano, lakini kabla sijakupa hiyo namba, nipende kuchukua hatua ya kukukaribisha siku ya Jumapili, siku nzuri, siku ya baraka. Lakini huku ukikumbuka kutuombea kwa sababu bado tunahitaji kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akutunze. Kumbuka ile YouTube MCH Raphael Joshua. Utapakua vyakula vingi vitakusaidia. Lakini nakusisitiza, hebu subscribe, tusaidiane kuhubiri Injili. Usiache mpendwa. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Napenda nikuachie namba yangu ya simu 0714 6954 24. Mungu akutunze na akubariki sana. Tukutane tena hewani Jumatatu na Jumamosi. Bwana akubariki. Lakini nataka niseme hivi, kuna watangazaji wetu wazuri ambao wanasikika, ambao wanatusaidia kuboost kipindi kikae vizuri, wanaokiremba kipindi na kukipanga mpaka kikafanikiwa. Hebu endelea kuwasikiliza wakupe maelekezo namna ya kufika Kiluvya kwa Komba. Bwana akubariki na kutunze. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho. Panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana.
Katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako.